Mambo ambayo yanasemekana kwamba yanaleta chuki kubwa katika taifa: moja, utekaji; mbili, kukosekana kwa ajira kwa vijana; tatu, wananchi kutosikilizwa; nne, viongozi kuishi maisha ya starehe; tano, matumizi mabovu ya rasilimali za umma; sita, matumizi ya nguvu kupita kiasi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo wananchi wetu wanasema wanayachukia. Ni kweli kabisa. Sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, naomba tu nihitimishe na nyinyi wenzangu pia muweze kuzungumza. Sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumejipanga na wenzetu. Hata sisi wenyewe tunalaani sana vitendo vya utekaji. Hii naomba mlielewe kabisa. Kama mnakumbuka, kuna siku moja pale Kiluvya kuna mabwana moja mabonge walikuwa wanamchukua bwana moja kumpakia kwenye Noah, kama mnakumbuka vizuri. Mmemsahau tu jina yule kidogo. Tarimo. Ukienda kuangalia kitu ambacho kilikuwepo pale, ilikuwa ni masuala pamoja na mengineyo yaliyokuwepo, ni masuala ya kimapenzi. Katumika dada mmoja ampigie simu yule bwana, wakutane kwenye kale ka hoteli kaliko kuwepo pale. Yule bwana anapokwenda pale hamuoni yule dada, lakini anaona kuna jamaa wengine ambao wako pale. The moment tumetangaza, wote wakakimbia, wakimbilia njia za Ifakara na sehemu zingine.
Kuna watu wengine wanapotekwa wanakuja wanaelezea. Kwa mfano kuna huyo bwana aliyetekwa yule Sativa nafikiri, ambaye alipelekwa anasema mpaka Katavi, kapigwa risasi akaachwa kule mahali. Aliporudi anaelezea kabisa, nilichukuliwa Dar es Salaam nikapelekwa mahapa, anaelezea. Kwa hiyo haiwezekani kwamba watekaji hawa hawafahamiki kabisa. No, wanafahamika. Lakini kwa nini hakuna desperate means za kuwapata? Why? Mtu anaweza kunijibu kwa unafiki. Akanijibu akasema, wewe Gwajima bwana, hawa watekaji unasema wanafahamika, basi tuambie ni kina nani? Ndugu yangu, Mo alitekwa pale Koroshiam wakati ule. Mimi nilipiga kelele, rudisha Mo. Kama unabisha nenda kwenye YouTube. Nilisema mrudisheni Mo. Na wakati ule rais alikuwa Magufuli, whether Magufuli, whether yeyote, utekaji haukubaliki anytime. Wakati kina Roma Mkatoliki wanatekwa, mimi nilipiga kelele. Wakati utekaji ulikuwa umeshamiri, nilipiga kelele tangu wakati wa Magufuli na wakati huu sikubali utekaji. Kwa mambo mema ambayo mtu anafanya anatakiwa asifiwe, kwa mambo maovu anayofanya anatakiwa akemee bila kujali yeye ni nani. Tanzania ni yetu sote. It does not belong to a single entity. It belongs to all of us. Tanzania ni yetu sote, si mali ya mtu mmoja, ni mali ya Watanzania wote. Siasa huja na kuondoka, na wanasiasa huja na kuondoka, lakini Tanzania inadumu vizazi hadi vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Ndiyo maana mimi nasema kabisa kuna kikundi kanakoshughulika na utekaji. Sio vyombo. Sio vyombo. Mimi na hakika si vyombo. Kuna kakikundi kanakoshughulika na utekaji. Na ninapoongea sasa hivi kakikundi haka kanakasirika kweli. Huyu Gwajima mbona hajatekwa yeye huyu Gwajima? Unasikia huyu kaondoka, huyu kaondoka, yule kaondoka. Watu wanakwisha nchi hii. Na tuko kimya. Msiba ukiwa kwa jirani yako, utakuwa na ujasiri wa kwenda kuandika kwenye daftari na changia. Siku utakapopatwa na msiba, huwezi fungua macho yako. Wake up. What is happening on your neighbor, it will soon happen in your house. Kinachotokea kwa jirani yako kitatokea kwako.